Weka sana eh?
Yeah.
Unajua ulivyoniambia kwamba unasikia joto, nikasema haiwezekani, lazima nikachukue feni angalau pigwe pigwe na upepo kidogo.
Usiniambie.
Yeah, unajua hakuna kitu kizuri kama mwanaume kumfanya mwanamke wako ajisikie vizuri. Naamini Mungu kama atafanya wepesi, unaweza ukawa upande wangu. Kwa hiyo sitokubali hata siku moja kuona joto linakusumbua alafu mambo yako ndani ya uwezo wangu nikaacha nisikutimizie. Mtoto pigwe na ubaridi kidogo. Karibu. Samahani sana Nesi. Unajua haya mafeni original waga yakubali kabisa umeme mdogo. Ndio maana hii changamoto imeweza kujitokeza. Samahani sana ba.
Usijali sana. Hata hivyo muda umeenda sana. Nimepigiwa hapa simu ya dharura kazini kwangu, kuna mgonjwa. Isitoshe duka langu nimeifunga muda mrefu sana. Kwa hiyo tutaonana wakati mwingine.
Sikiliza Nesi, unajua nimejaribu kutenga muda wangu angalau niweze kupata muda mzuri wa kuenjoy na wewe. Tafadhali nipe hata dakika 5 tu za kukaa na wewe. Nataka tupate muda mzuri wa kuzungumza. Nataka tupate muda hata kidogo wa kuenjoy, tuweze kujuana hata kwa uchache tu.
Usijali, siku moja nitatenga muda wangu kwa ajili yako.
Maombi yako sijapokea Nesi. Ifanye siku iwe nzuri kwangu na kwako.
Sawa, mkuu mwelewa, mbona huendani na ubishi lakini?
Nesi! Nani? Nani?
Kinachokushtua?
Sio kinachonishtua. Unajua hakuna kitu ambacho kinanikera kama tabia yako wewe kuja hapa bila kunipa taarifa. Kila siku unakuwa nakuelekeza kitu kimoja. Unapokuja nipe taarifa basi.
Sam, nina mazungumzo na wewe na si hizo bla bla zako unazoniambia hapa.
Kwa hiyo siku hizi mimi nimekuwa mtu wa bla kwako, si ndio? Heshima imeshuka kwa kiwango hicho, sio?
Sam, nina mazungumzo na wewe, naomba tuingie ndani.
Sikiliza baby, nikwambie. Ndani mazingira hayako vizuri. Nimepiga dawa ndani ya kulia wadudu. Kwa hiyo hatutaweza kuingia ndani na kufanya mazungumzo.
Siwezi kuzungumza na wewe sehemu nyingine zaidi ya ndani. Si umeelewa? Siwezi kuzungumza hapa, watu wanapita. Alafu isitoshe na mume wangu sasa hivi kashanishtukia. Si umeelewa?
Penzi, wataka tuingie ndani kwa wakati unajua ndani nimepiga dawa. Kwa hiyo wataka tuingie ndani tuanze kupiga machafya, tuanze kupata mafua. Wewe rudi nyumbani, utanipigia simu, tutapata wakati mzuri wa kuongea. Shida iko wapi?
Mbona unajisahau wewe? Kama hatuwezi kuongea hapa, twende lodge.
Kwa leo haitowezekana. Tukutane siku nyingine.
Sam, si umesema ndani kuna dawa na hatuwezi kwenda sehemu yoyote ile? Basi nitakaa hapa mpaka hiyo dawa iishe.
Kwa shoga yangu kuku, kama nilivyokuambia, yaani yule mganga ni kiboko. Si unajua mimi Maria na ujanja wangu wote nimerukaruka huko, lakini pale ndo Kigoma mwisho wa reli.
Yaani kiukweli Mungu tu afanye wepesi. Mungu tena kwa mganga.
Bwana we, ndo mambo ya dunia hayo. Lakini sasa hivi mimi tu nikuhakikishie, jiandae kuitwa Madam Boss.
Kiukweli yani niko hapa lakini Akili yangu bado inawaza yale yote ambayo tumezungumza kwa mganga. Yaani ninavyoomba hapa ni kwamba mambo yanyoke hivi. Maana sio poa.
Wewe niamini mimi, kila kitu kitakuwa sawa. Wewe usimuone mdogo wa umbo yule, mkubwa wa mambo balaa. Basi acha mimi niende, nitakuja baadaye saluni.
Haya poa, tutawasiliana basi.
Haya, ufike salama. Haya. Yaani ninachokitaka hapa ni pesa yangu na nguo zangu na vitu vyangu vyote. Ulikuwa unadhani kama Dar es Salaam ni kubwa sana, eh? Hasa kwa taarifa yako hii Dar ni ndogo mno. Alafu sisi wengine waganga wetu wakali sana. Nataka vitu vyangu. Nataka pesa yangu.
Maria, ngoja kwanza basi. Maria, nisikilize basi.
Usinitulize, usinitulize. Nataka pesa yangu, nataka
Ah, naomba pesa zangu.
Baby, sasa inatakiwa unisikilize kwanza. Mimi mwenyewe kusema kweli nilikuwa nakutafuta sana. Unamwona huyu? Unamwona huyu?
Eh.
Huyu siku tuko pale baa, kama nakumbuka tunakunywa, alikuwepo. Afu sijui alijua kama una hela. Akatulisha mavitu ya ajabu, mimi mwenyewe kanilisha vitu vya ajabu, akatuibia vitu vyetu vyote. Sio umeona mimi hapa sasa hivi nilikuwa nagombana naye. Nilikuwa nagombana naye sio kwamba ameniibia mimi, alituibia ile siku huyu, alituibia vitu vyetu. Kwa hiyo mpenzi wangu mwenye vitu vyako hata sio mimi. Na alichukua mpaka nguo zangu. Kwa hiyo baby mwenye vitu vyako huyu hapa. Sasa hapa sasa hivi nitakiwa muongee nyinyi kama wanaume. Sasa baby wangu.
Ah, mheshimiwa, nigie mizigo yangu.
Brother, ngoja basi kwanza, usinikunje basi.
Nigie fedha zangu mheshimiwa.
Usinikunje, ngoja kwanza basi.
Ah, mimi sitaki sound bwana. Nigie vitu zangu.
Ngoja kwanza basi, ngoja kwanza basi brother. Ngoja usinikunje kama hivi. Ngoja tuongee basi kwanza.
Ehe.
Niachie basi kwanza.
Mimi nataka changu mzee.
Niachie ndio basi kwanza tuongee basi kwanza.
Ah, nigie vitu zangu.
Ngoja kwanza basi brother basi ngoja. Sasa ndo kama hivi nikulipe kama hivi.
Ah, wewe toa tu mikono si unayo.
Ngoja tuongee basi kwanza. Ngoja tuongee basi.
Njoo, usiwe na wasiwasi, eh? Usiwe na wasiwasi, sikutongozi wana. Nikutongoza tu nitukane. Ah, mambo vipi?
Poa.
Uko poa eh?
Mhm.
Ah, so unajua unatokea kule na kuangalia nasema hapana. Namna ambacho kitu ambacho ninacho ndani yangu lazima nikitoe kwa huyu dada. Kiukweli nikusifie dada yangu, wewe ni mzuri sana. Yaani Mungu amekuumba vizuri na ukaumbika. Yaani mzuri kama Maria Magdalena. Ah, wewe ni mwanamke bwana. Unajua dada yangu, Mwenyezi Mungu akubariki na akupatia uzuri wa sura kama uliokuwa nayo wewe, shape nzuri, mdomo mzuri, lips kama hizo, macho mazuri, hautaki kuwa maskini hata siku moja. Na hicho ninachokwambia ni cha ukweli kabisa. Unajua nyinyi wanawake wazuri huwa hamtambui utajiri wenu uko wapi. Wewe ni tajiri bwana, wewe ni milionea, wewe ni pesa, wewe ni dhahabu inayotembea. Hautaki kutembea kwa miguu. Ndio sasa hivi utembee na gari ambayo imenyooka kweli kweli. Kabisa mimi nakwambia. Alafu huwa nakuona kuna saluni moja pale, ndio nafanya kazi pale eh?
Ni saluni yangu.
Ah, saluni yako pale?
Mhm.
Ah, Mungu amekubariki bwana. Sasa unatakiwa upatikane upate mtu ambaye atahamisha saluni yako kupeleka sehemu nyingine. Na mimi nakwambia kweli, yani wewe unatakiwa upate sponsor ambaye atakwenda vizuri na wewe macho kwa macho, mguu kwa mguu, abadilishe maisha yako. Eh? Au sio bwana? Sasa nisikilize. Ninachokwambia ni cha kweli. Mimi na tajiri yangu mmoja hivi. Huyu jamaa akikuona binti kama wewe unatajirika leo leo. Mimi nakwambia, utakuwa tajiri wewe, nitakuwa tajiri mimi. Huyu mtu sio mchezo. Huyu mtu ana fedha bwana. Huyu mtu ana fedha, alafu mimi ndo chawa wake. Unajua mimi ni chawa, sasa nimechangamka kwa sababu na kitambi kwa sababu niko vizuri, hapana. Mimi ni chawa tu wa mtu. Mimi ni chawa wake. Nikimwambia kuna mtu kanyoka moja mbili tatu mzuri, hakika wewe utatajirika, mimi natajirika. Niruhusu tu nikupe huyo mtu. Mimi nakwambia dadangu. Niruhusu nimtafute, ndio hata nimpigie hapa sasa hivi, hata usikie sauti yake tu. Sio mchezo.
Sawa, pigie.
Niruhusu nimpigie?
Mhm.
Ah, sasa yani wewe tutafaidi sana. Yaani mtu nakwambia vocha yake tu milioni 1 au dola 500. Huyu mtu sio mchezo na atafurahi, anapenda na kembamba kama wewe. He.
Hey, tena naweka sauti hivyo. Ah, aya. Ah, simu yangu ina vocha aisee. Hebu fanya hivi. Yaani sipati mtoto hapa nimtume vocha.
Nikuchukulie kama utaja.
Atakuwa ni vizuri basi nichukue mtandao pendwa. Chukua tu vocha yote 5,000. Au simu yako inapiga?
Ya, inapiga vile.
Ah, basi simu yako nijaribu kumpigia huku, nikimpigia huku tena awe na namba kabisa, niambie ndo namba yako. Basi wewe nenda tu kunichukulia vocha.
Sawa, haina shida.
Chukua tu vocha 5,000 cha.
Haya.
Ah, kaka. Ah, isee. Ndio. Ile gari yako hajatoka? Ah,
Huyu anadhani kwamba mimi simjui eh? Anajua naye mtoto wa mjini. Sawa sawa. Sasa tutaonyeshana.
Ila baby, yule jamaa kwenye ukumbi hata sijamuelewa. Sawa, ukumbi ni mzuri, mapambo mapambo, nini, kila kitu nimekipenda. Lakini vipi kama akiwa ni tapeli?
Ndina,
Abe.
hebu tuachane na hilo kwanza. Unaweza kuniambia yule mwanaume aliyekukumbatia na mkawa mnaongea ni nani?
Baby yule ni ex wangu.
Nini?
Ni ex wangu.
Ex wako? Eh, yaani unataka kuniambia kwamba yule mwanaume ambaye alikukumbatia mbele yangu akawa na kupapasa mbele yangu ni ex wako?
Sasa baby, kwani kuna ubaya gani? Ilikuwa tu ni salamu.
Ndina, nimetoka kutoa milioni 3 cash imenyoka hivi kwa ajili ya shughuli ya harusi yangu kati yangu mimi na wewe. Kweli?
Baby, hapo unakuza mambo. Kwa kama umetoa milioni 3, eh? Si ilikuwa ni just tu salamu. Kulikuwa na ubaya gani sasa pale?
Ndina, wewe kabisa, mimi na wewe tunakwenda kuwa mke na mume, eh? Unaruhusu mwanaume mwingine akukumbatie mbele yangu, akupapase mbele yangu, eh? Kweli huogopi? Hushtuki? Eh? Hauhofii? Hauniheshimu? Yaani mimi pale nilikuwa ni kama vile tikiti maji vile limekaa pale, si ndio?
Baby, basi samahani.
Umenikwaza,
Samahani, mimi sikuwa na maana mbaya na
Lina, umenikwaza.
bibi, nisamee. Nisamee jamani. Sitofanya hivyo tena. Kweli sikuwa na maana mbaya na mimi sikuona kama ni vibaya kwa sababu nilikuwa tu namsalimia mbele yako. Baby.
Oha! Oha!
Baba, shikamoo.
Kwa nini upokee simu zangu? Kwa nini ushiki simu zangu? Unanikwepa sio? Unanikwepa? Kwa kuwa najua mimi na shida, nataka pesa, unanikwepa sio? Hivi unachojidai nini wewe? Kinachokufanya wewe uringe kitu gani? Vasco, unanichosha. Mimi naumwa, nakupigia simu upokee simu. Kwa nini unanitesa hivi? Wewe hujui kama mimi naumwa? Mimi na shida, naumwa, mimi naumwa, hali yangu ngumu. Mimi naumwa. Kwa nini unanifanya hivi?
Baba. Baba. Baba, umeshafika basi. Karibu kwanza ndani tuongee ndani.
Mimi sina haja ya ndani, sina shida ya nyumba yako, sina shida ya chai, mimi sina shida. Mimi nataka pesa. Mimi naumwa, nahitaji 100,000. Wewe unanikwepa. Simu zangu pokee, kwa nini unanifanya hivi? Hivi unachojidai nini? Unajua una nani wewe sasa hivi? Kwa nini unanifanya kama hivi? Nimekuzaa mwenyewe. Au kuzaa razi? Nikukuzaa razi wewe mjinga mmoja wewe.
Basi mzee basi. Sawa basi kama unaumwa, twende basi nikupeleke hospitali.
Wewe utanipelekaje hospitali wewe nesi?
Ingia ndani.
Wewe mdakta? Niache mimi mwenyewe, nipe hiyo pesa mimi nikajihudumie mwenyewe. Shida zangu nazijua mimi mwenyewe. Maradhi yangu mimi najua mwenyewe. Siri yangu mimi na daktari. Kwa nini unanifanyia vitu kama hivi? Wewe kwa nini unajifanya wewe? Yaani wewe mkuu madhaifu sio? Kwa nini
Sasa mzee ukilevu unakosea bana.
sio nakosea bwana, unanifanyia uchulo. Hivi angekuwa mama yako ungemfanyia hivi? Sasa umetaka, ukutaka, mimi ndio baba yako. Huna baba mwingine. Nimekuwa mnene, nimekuwa mrefu, nimekuwa mfupi. Mimi ndio baba yako. Baba ni baba, mpuuzi mkubwa wewe, pika.
Basi hela hapa bana.
Sasa hii hela gani? Hii hela gani? Shika baba hela yako. Mpuuzi mkubwa wewe. Wewe unalipa pesa gani shilingi ngapi?
Baba, sasa nitakupa hela ndogo hii laki.
Imetimia laki.
Zaidi ya 100,000 baba.
Tunabembelezana kiasi hiki. Eh? Kwa nini tunabembelezana kiasi hiki? Ujinga mkubwa huo. Unajua upuzi kama huu mimi usiniletee. Ujinga kama huu usiniletee. Usiniletee dharau wewe. Usiniletee dharau mimi. Huo utu umeupata kwa sababu yangu mimi. Mjinga mkubwa wewe. Hebu pisha wewe.
Mo, ondoka jamani, nimeshakwambia natarajia kuwa mke wa mtu. Unafanya nini hapa?
Alafu usinistopishe, wewe niache niongee. Unajua ushatumia sana muda wangu yani. Yaani ushachezea sana uvulana wangu. Ushanipeleka peleka unavyotaka. Ushanifanyisha unavyotaka, ushanipigisha sana deki unajua. Au umesahau? Yaani ushanipa kazi ngumu za kukukunja kila staili ninazotaka mimi. Sasa hizi habari mimi sizitaki unajua.
Mo, punguza sauti tunasikika. Wewe nenda, nitakwambia kila kitu.
Usinistopishe hivyo bana. Mimi leo nataka kujua mbivu na mbichi. Yaani hii jambo litaenda muda gani? Kwa sababu nimevumilia mpaka nimechoka sasa hivi.
Mo, huu ni mpango sawa? Nitakuelezea kila kitu. Naomba uondoke.
Kama mume wako anakuja aje anikute. Mimi niko hapa, njoo sasa.
Mo, acha ujinga. Mo.
Sikiza nikwambie, mimi ninachotaka mimi. Nataka kila kitu leo kiisha hapa hapa tumalize kabisa.
Mo, usiniharibie, acha ujinga wewe. Unafanya nini?
We. Usinipeleke ninavyotaka. Nakupa last warning. Kama mume wako sio mimi siogopi mtu yoyote unajua.
Tunasikika.
Nitakupiga nikuue unajua. Nakwambia ukweli, nitakupiga nikuue.
Mo, nakuomba wewe nenda tu, nitakuja tutaongea kila kitu sawa?
Unajua na makofi yangu fulani ya nyani nikipiga na babatiza. Sasa sitaki unizoe kifarafara hivyo unajua.
Nenda.
Wewe.
Hivi unaweza ukaniambia huyu ambaye ulikuwa unagombana naye hapa nje ni nani?
Ni muuza urembo baby. Unajua masuala ya kutengeneza vitu kwa ajili ya harusi.
Ndina. Ndina. Ndina.
Kweli?
Ah. Usicheze na akili yangu. Wewe mwanamke vipi? Nimekushuhudia kwa macho yangu pale dirishani akiwa amekukunja. Shida ni nini?
Amenikunja. Amna bwana baby, yule akili zake hata haziko vizuri. Sikiliza.
Ah! Ndina. Ndina.
Achana naye bwana, hayuko vizuri tu. Ni mambo tu ya maandalizi ya harusi, sawa? Hamna shida yoyote. Achana naye bwana, twende ndani. Achana naye.
Ingia ndani. Ingia ndani.
Sam, leo tena nimefanya kosa lile lile la kulala nje. Sijui nitamwambiaje mume wangu. Najua kweli namchiti, lakini bado ni mume wangu.
Ila unakumbuka jana nilikueleza kwamba unapaswa kwenda kulala nyumbani kwako, unapaswa kwenda kulala na mume wako, lakini wewe wivu usiokuwa na maana, wivu wa kitoto, wivu ambao unaleta madhara, matokeo yako umejikuta mpaka unalala nje bila kutarajia. Kosa la kwako mwenyewe, sio la kunilaumu mimi.
Samu, unasema tu. Laiti ungejua ulivyobadilika. Samu, umekuwa mtu wa ajabu. Kila nikija humu ndani, yaani naishia mlangoni, mara ndugu, mara rafiki, mara sijui umepiga dawa. Hivi unadhani naweza kukuamini kwa design hizo ambazo unaniletea? Ndio maana mimi nikasema leo liwalo na liwe. Sio kwamba nimefanya kwa kupenda, ni kwa sababu unanidanganya sana sasa hivi Samu.
Unajua hata mimi jana kukwambia kalale nyumbani kwako, unajua sio kwamba sikupendi, nakupenda na nakuhitaji sana, lakini muda mwingine mume wako hapaswi kuhisi chochote kibaya kama unakifanya nje. Alafu pia hapa nyumbani kwangu unapokaa sasa hivi imekuwa kama nyumba ya wageni. Marafiki wanapafahamu, ndugu wanapafahamu, hakuna hata mtu ambaye hajui Samu anaishi wapi. Ni bora ungenitengenezea mazingira, hata ukanitafutia nyumba sehemu nyingine, ukanipangishia mpenzi wangu.
Tuachane na hayo Samu. Kwanza turudi huku. Yule binti wa watu uliomtoka ndio ukamtupa. Watu wakifahamu itakuweje kwa kweli?
Hayo achana nayo,
Niachane nayo Samu. Yule ni binadamu unajua.
kwa sababu najua ningefanya kitu tofauti na kile, madhara angekuwa upande wangu. Nimeamua kumtelekeza ili majanga asirudi upande wangu. Nielewe mpenzi,
Samu, unaniambia nisiwe na wasiwasi. Yaani jambo ulilofanya sio dogo, yule sio gogo lile, sio mnyama yule. Yule ni binadamu. Lolote litakalokukuta wewe limenikuta mimi pia. Kwa ninachokuomba wakati unafanya mambo yako unifikirie kwamba athari nyingine zitakuwa upande wangu.
nakuelewa mpenzi, na ambako unahisi nimekosea, basi nitapafanyia marekebisho.
Sawa, kama umenielewa mimi niache nijiandae niondoke nirudi nyumbani kwangu.
Kunyweni bia. Naona misumari imelala tu hapa. Kunyweni bia. Mna wasiwasi gani shemeji? Mko na doni hapa bwana. Mimi pesa sio shida bwana. Swala la hela hapa usiwaze. Na mwanangu kwanza iko Ngaranaro kwa Ngulelo, Ngaramtoni kwa Ngulelo ana migodi huko. Mimi anatuma hela. Simu yangu hii. Mzigo unaingia. Sasa na shida gani? Kula bata wakati ndo huu. Toa gambe weka gambe, tambe. Tambeni watoto, tambeni. Mko kwenye himaya yangu. Au vipi bwana? Kama long wrong time. Pesa haitafutu, pesa itakuja wenyewe. Money is speaking. Kwa msisitizo napenda munywe bia. Shemeji, Kula bia. Wakati ndo huwa kula bia, kunywa maji. Swala la bia, kula, si mshashiba. Si mmekula vizuri shemeji?
Ah, tuko vizuri.
Au tuongeze tena? Baby, sijakuzoea hivi. Yaani sikusomi. So what? Shida iko wapi wewe unataka nini? Eh? Hebu sema hii dunia yote nikupe mimi. Endeleeni.
Yaani shoga yangu umezurura wewe, pote ulipozurura, lakini hapa shoga yangu ndo Kigoma mwisho wa reli. Yaani hapa mjini tunataka mashemeji wa design hii. Mashemeji ambao wamechangamka, wana faida.
Umeagua. Umeagua. Sasa mimi nakwambia kwa hilo ulilozungumza nasema wawa. Yaani umelifagilia sasa. Na mimi nakwambiaje shemeji? Shemeji una bando?
Bado shemeji ilitoe wapi?
Ah, unaniangusha na mimi. Mbona uishi kidunia wewe? Hebu ishi kisasa, ishi kitaalamu. Sasa nikikununulia wifi itaingia katika pochi kama hili?
Ah. Inaingia huko.
Au sitakununulia wifi basi.
Ah, si nikupepee shemeji.
Baby, mbona una mshangao, una sosi gani? Hela haiishi hapa.
Hamna baby, sawa.
Hebu ongea basi na mimi kidogo moyo wangu ufarijike jamani. Jamani Majaliwa mimi. Maisha yetu tostabei. Mtaniua mimi.
Oh. Sasa shemeji, mimi naomba niwaache. Na jambo mara moja kunaenda kulishughulikia.
Sisi tuko katika mambo hapo tena dharura ya nini sasa?
Ah, usijali bwana.
Hata hela haijafika hata robo.
Utaniwekea namba yangu anayo, utaniwekea hapo hela kidogo.
Sasa hii ifanye irudishwe unaondoka nayo. Shemeji!
Eh, shemeji.
Shemeji! Shemeji, ndo shemeji. Sasa dili. Kwanza imekuwa jambo jema sana kuondoka. Unajua sasa hivi umefikia wakati ule mwafaka. Mida yetu. Unajua nisha arrange chumba kabisa. Sasa hiyo hamna haja msingi hapo tukapumzike. Unalionaje limekaaje? Silikubie. Eh? Mbona ulifurahi?
Hamna, nimefurahi
Ah? Kutoka moyoni sasa.
kabisa.
Basi cheers. Long life. Maisha chana navyo vingine. Pesa sipo bwana. Tukijisikia kiu tutaagiza. Au vipi? Limeisha hilo.